Kilimanjaro!
Hakuna matata.
Woo! The chickens have come home to roost. Yeah.
Bob.
People just
Mtazamaji wa Esta TV, karibu katika chaneli yetu ambayo tunakuletea historia mbalimbali, na hivi leo nakuletea historia ya mlima Kilimanjaro. Kilimanjaro ni jina la mlima mrefu kuliko yote barani Afrika. Mlima huu uko Tanzania katika mkoa wa Kilimanjaro. Una urefu wa mita za mraba zipatazo 5895 na futi 19,340. Hali halisi ya mlima Kilimanjaro ni zaidi ya milima, ni kama safu ndogo ya milima mitatu, yaani Kibo, Mawenzi na Shira. Hivyo mitatu hii inaonekana kama vilele vitatu vya mlima mmoja, na hivyo si vibaya kusema Kilimanjaro ni mlima. Kijiolojia, Kilimanjaro ni volkano iliyolala kwa sasa. Kwenye kilele cha Kibo gesi bado inatoka. Kumbukumbu ya wenyeji wa habari, mlipuko ambao ulitokea mnamo mwaka 1730. Kilele cha juu cha Kibo kinaitwa Uhuru. Mtu wa kwanza kufika kileleni hapo alikuwa Johannes Kinyala kutoka Marangu, aliongoza Wajerumani Hans Meyer na Ludin mnamo tarehe 6 Oktoba 1889 wakati wa ukoloni wa Wajerumani. Wakati ule waliita ncha ya juu, na Kibo ina theluji ya barafu ndogo na kadhaa. Asili ya jina Kilimanjaro haijulikani kikamilifu mpaka sasa. Vyanzo vya kimaandishi vinajulikana tangu takribani mwaka wa 1860 ambapo wapelelezi wazungu walitumia jina hilo katika taarifa zao wakidai Kilimanjaro ni jina la Kiswahili. Pamoja na umbo hili lilikuwa pia na tahajia ya sehemu mbili, ama kilima na njaro, au kwa maana ya Kijerumani Kilima Dashor. Tarehe 6 Oktoba 1889, Hans Meyer alikuwa mtu wa kwanza aliyejulikana kupanda mlima na kufika hadi kileleni, kilele cha Kibo. Alichagua jina la Kaiser Wilhelm Spitze, yaani ncha ya Kaiserin Wilhelm, na jina hilo lilitumika hadi Tanzania ilipoundwa mnamo mwaka 1964 na kilele kubadilishwa jina kuwa Uhuru, ikiwa ni maana ya kilele cha uhuru. Jiolojia ya mlima na tabia ya kijiografia. Kilimanjaro inapanda hadi mita 4877 juu ya tambarare karibu na mji wa Moshi uliopo miguuni peke, na hii inaifanya kilele chake kuwa na mita 5895 juu ya uwiano wa bahari. Kilimanjaro ni volkano ya nusu iliyojengwa na nusu za majivu, zaha na mata nyingine. Ni volkano ndefu kuliko zote duniani nje ya Amerika Kusini. Vilele vitatu vya volkano juu ya Kilimanjaro ni pamoja na Kibo iliyo juu zaidi, Mawenzi yenye kilomita za mraba 5149, Shira yenye urefu wa mita 4005. Mawenzi na Shira ni volkano zimwe, lakini Kibo ni volkano iliyolala ila inaweza kuwaka tena. Tukiangazia katika upande wa Uhuru, ni sehemu ya juu kwenye ukingo wa Kasoko ya Kibo. Taasisi ya Tanzania National Park Authority na UNESCO zinataja kuwa kimo cha Uhuru Park kuwa na mita 5895. Kimo hicho kimetokana na upimaji uliofanywa wakati wa ukoloni wa Waingereza mnamo mwaka 1952. Lakini tukiangalia muundo wa ndani wa Kilimanjaro haujulikani sana kwa sababu hadi hivi sasa haujatokea mmomonyoko mkubwa unaoweza kufunua ndani yake. Lakini tukija katika kilele cha Shira, kilele cha kale zaidi ya Shira inaweza kutema moto takriban miaka milioni 2.5 iliyopita kabla ya Kristo, ikaacha miaka milioni 1.9 iliyopita, wakati ule upande wa kaskazini mwa mzingo wa Kasoko uliolipuka. Lakini leo hii Shira ni tambarare pana kwenye kilele chake kwenye kimo cha mita 3800. Mawenzi na Kibo zilianza kulipuka na kutoa moto takriban miaka milioni 1 iliyopita. Zimetengwa na tambarare yenye kima cha mita 4400. Upande wa kusini mashariki na hadi Lengurumani upande wa kaskazini magharibi Zana iliyotokea katika kipindi hicho zilikuwa kando ikifikia sehemu kubwa ya pande za milima. Wamasai wana kumbukumbu ya kuwa Ziwa Chala upande mashariki ya Kibo ilikuwa mahali pa kijiji kimoja kilichoharibika na mlipuko wa volkano. Maji yanatoka milimani kwa njia ya mito na vijito, hasa upande wa kusini unapopokea mvua zaidi, hasa juu ya mita 1200. Chini ya kimo hicho maji kwenye mito inapungua kutokana na mvurugiko matumizi ya binadamu. Mito ya Lumi na Pangani inabeba maji ya Kilimanjaro kuelekea mashariki mwa kusini. Tabia nchi ya mlima Kilimanjaro. Tabia ya Kilimanjaro inaathiriwa na kimo cha mlima kinachoruhusu kufika kwa upepo kutoka bahari kwenye unyevu mwingi na wakati mmoja, ama pia upepo za juu sana. Tabia nyingine ni hali yake ya kuwa mlima wa juu sana peke yake bila jirani ya karibu sana. Mlima huwa na mfumo wa upepo ambako mchana upepo unaelekea juu na wakati wa usiku upepo unateremka kutoka juu kuelekea chini. Na hii inatokea zaidi upande wa kusini kuliko upande wa kaskazini kwa sababu kitako cha mlima ni kipana zaidi upande wa kusini na mteremko yake inaelekea zaidi, hivyo kuathiri tabia nchi zaidi. Kilimanjaro huwa na majira mawili ya mvua, moja ya Machi hadi Mei na nyingine mnamo mwezi wa Novemba. Miteremko ya kaskazini hupokea mvua chache kulingana na miteremko ya kusini. Sehemu za chini za mteremko wa kusini hupokea milimita za mvua 800 hadi 900 kwa mwaka. Kiwango hiki kinaongezeka kwa mita 1500 hadi 2000 kwenye kimo cha mita 1500 na hadi juu ya mita 3000 kwenye ukanda wa msitu wa mita 2000 hadi 2300 juu zaidi. Barafu inayopatikana katika mlima Kilimanjaro. Theluji na barafu katika kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Mnamo mwaka 1993, mlima Kilimanjaro hujulikana kuwa ni mlima wa Afrika wenye kofia ya barafu ya kudumu. Pamoja na Kilimanjaro kuna sehemu mbili nyingine tu barani Afrika, ni Ruwenzori na mlima Kenya, lakini kiasi cha barafu imepungua kwa kipindi cha zaidi ya miaka 100. Mwingereza PC Speke aliona mwaka 1944 ya kwamba barafu ilipungua sana kulingana na taarifa aliyojua kutoka upandaji wa kwanza wa Hans Meyer baina ya 1912. Eneo la ngao ya barafu limepungua kutoka kilomita za mraba 12 hadi kilomita 1.85, lakini hiyo ni kwa mwaka wa 2009 na hii inalingana na kupunguzwa asilimia 85. Sababu kuu ya mabadiliko haya ni kupungukiwa kwa kiwango cha usimbishaji katika mazingira ya mlima tangu mwisho wa karne ya 19. Inaelezwa ya kwamba barafu kwenye miteremko ilirudi nyuma sana kwa haraka kuanzia mwaka 1912 hadi 1953 na polepole zaidi tangu wakati ule inaendelea kupungua, na hii inaonyesha ya kwamba bado hakuna uwiano kati ya kiasi cha mvua kinachofika kwenye kilele na uvukizaji, na hii inaonyesha mabadiliko ya tabia nchi yanayoendelea. Pamoja na kufunika eneo dogo zaidi, yaani kujikaza, barafu pia zimepungua unene kutokana na kuyeyuka na uvukizaji. Mabadiliko haya kwenye barafu za Kilimanjaro zinalingana na mabadiliko yanaendelea kutokea kwenye barafu kote duniani. Kama barafu juu ya Kilimanjaro ingepotea kabisa, hii isingekuwa tatizo kubwa kwa maji yanayopatikana katika maeneo yanayozunguka mlima. Kiasi cha barafu ya juu ya mlima ni kidogo sana kuliko kiasi cha maji yanayohifadhiwa na msitu kwenye miteremko ya mlima huu chini zaidi. Misitu hii ni chanzo cha maji yanayotiririka katika milima mikubwa. Uoto wa asili. Kuna misitu asilia inayofahamika takribani kilomita za mraba 1000 kwenye mlima Kilimanjaro. Sehemu za chini hulimwa kwa kupanda mahindi, maharage na alizeti, pia ngano upande wa magharibi. Kuna mabaki ya uoto wa savana ya awali yenye miti kama akakia na mingineyo. Kilimo cha kahawa kwa namna ya kidesturi ya Wachaga nacho pia kinaendelea katika mlima huu wa Kilimanjaro. Wanyama. Hakuna wanyama wakubwa wengi waliobaki mlimani, lakini pia wanapatikana hasa kwenye msitu na sehemu za chini za milima. Tembo na nyati wanaweza kuwa na hatari kwa watalii wanaopanda milima na pia wakulima. Pongo, vinyonga, digidigi Lakini paa na nyani mbalimbali kama vile mbega, komba, chui, chozi na ngiri wanatazamiwa pia kuwa sehemu ya wanyama wanaopatikana katika mlima Kilimanjaro. Lakini pia pundamilia na fisi wanapatikana mara chache kwenye tambarare ya juu ya Shira. Kuna spishi chache zinazopatikana milima Kilimanjaro pekee, na hizi ni pamoja na kirukanjia wa Kilimanjaro na spishi ya kinyonga kinachoitwa kinyonga tavetana. Baada ya kuangalia hao, tuangalie moto uliozuka katika mlima Kilimanjaro. Kuwaka kwa moto katika mlima Kilimanjaro. Moto huo ulizuka Oktoba 11 mwaka wa 2020 na umeathiri eneo la kilomita za mraba 95.5 ambazo ni sawa na 5% ya eneo lote la hifadhi lenye kilomita za mraba 1700. Lakini jitihada mbalimbali za kuuzima moto huo zilifanyika na kufanikiwa kuuzima, na mpaka sasa shughuli zinaendelea kama kawaida. Watalii mbalimbali kutoka katika nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania wameenda kutalii na kujionea mandhari nzuri sana na kutalii katika mlima Kilimanjaro. Lakini miongoni mwa watalii wachache ambao ninawafahamu ambao wameshawahi kupanda mlima Kilimanjaro ni pamoja na msanii Alikiba, Mwana FA na wengine wengi, na baadhi ya wengi wa Tanzania wakienda kujifunza, kuvinjari, lakini pia kubadili mandhari na kuangalia hali ya hewa iliyopo. Lakini pia wapo watalii mbalimbali kutoka katika nje ya mipaka ya Tanzania wanaokwenda katika mlima Kilimanjaro kwa ajili ya kutalii, kujifunza, kuona mambo mbalimbali, lakini pia kuangalia kivutio zaidi kinachopatikana katika mlima Kilimanjaro. Na hii ni historia ya mlima Kilimanjaro unaopatikana katika mkoa wa Kilimanjaro nchini Tanzania. Historia hii imeletwa kwako na Esta TV na kusimuliwa na Potina Safieli.